Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nimerushiwa message hii fi salati alfajr, bakat fi duaiha faabkaha Allahu farahan bilistijaba. Naam, maneno haya fi salati alfajr, katika sala alfajiri. Naam, katika sala alfajiri, wanapokuwa wanakaa nyumbani wanaomba dua kabla ya kuingia wakati wa alfajiri na kusali sala za usiku, ukaja mwadhini wakasali sunna rakaa mbili, kul ya ayuha alkafirun na kul huwallahu, akaingia katika sala yake ya subhi akasali. Huyu mama ule usiku wa mwisho kabla ya kuadhini suhur, wakati wa suhur, wakati wa kula daku, wakati wa saa za mwisho na dakika za mwisho kabla hajaadhini alfajiri, huyu mama alikuwa anaomba dua zake. Na unapoomba dua na kushikilia na kudeka kwa muda wako mpaka machozi yakakutoka kwa hofu na kwa shauku ya kupata yale unayoomba kwa muda wako, na lilokuwa kubwa zaidi la kuomba maisha ya baadaye. Ukaona mtu mpaka analia kwikwi wakati mwingine katika dua zake, na hasa katika sujud au baada ya kumaliza sala yake au katika kunut, kwa sababu sala ya rakaa mwisho ya usiku, ij'alu akhira salatikum witra, ifanyeni iwe ni witri rakaa moja au tatu. Kwa hivyo rakaa mwisho unainua mikono unaomba katika kunut mpaka ukahisi kwamba wewe si chochote si lolote mbele ya Mola wako, na kwamba unamhitajia kwa kila jambo. Kilio kile na shauku ya Mola wako na kutegemea istijaba kuwa dua yako iwe imetakabaliwa, wallahi inamfanya mtu huyu huku analia na huku yuko katika furaha kwamba amemkabili Mola wake na ameomba na Mwenyezi Mungu amemjalia yatoke machozi kwa yale maombi yake anavyoyaomba. Fi salati al-fajr bakat fi duaiha, amelia katika dua zake, katika maombi yake. Faabkaha Allah, na Mwenyezi Mungu akamliza, akamjalia alie na atoke machozi kwa wingi. Na hii ikikutana baina maombi yako na kilio chako na utulivu wa moyo unaouona unaohisi wakati ule, basi uwe na matumaini makubwa, uwe na matumaini makubwa. Huyu Arhamur Rahimin amestajib dua yako, ametakabali dua yako. Ukiona kwamba Mwenyezi Mungu amekuliza halafu kahisi utulivu katika moyo wako, ile ni manake farhan, farhan bilistijaba, ile furaha kwamba Mwenyezi Mungu ametakabali maombi yako. Lakini wangapi wanaosali usiku na macho makavu, hata hajui namna gani chozi alitoe. Naam, na katika sala al-fajr na usiku mwingi wa sunna zako unasali, kama unalia katika dua zako, basi uko karibu na Mola wako. Na Mwenyezi Mungu akikufanya ulie kama huyu mama hapa, faabkaha Allahu, Mwenyezi Mungu amemfanya alie, yote farahan bilistijaba, kwa kule kufurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametakabali. Naam, wangapi tunasali sala chungu zima wala hatuna habari, tunafanya kama ni ada tu, inama inuka, kuomba dua, hata hujui unaomba kitu gani.
Kile unachokitaka kwa Mola wako ukijui, unaiga tu watu wanaomba dua hii na wewe unaiga. La, wakati unaposali kwanza uhesabu yale matatizo yako yaliyokuzonga, mazongo yako ambayo unataka kumkabili Mola wako akuondoshee kwa rehema zake na kwa fadhila zake, kwa utukufu wake Mola, kwa uwezo wake. Mengi unahitaji kwa Mola wako, yaweke mbele yako, mbele ya macho yako, uombe utakavyo kuomba. Mola wako anataka uombe. Anauliza, je, yuko mwenye kuomba nimpe? Yuko mwenye kuomba maghfira nimghufirie? Kwa hivyo ukiona machozi yanatoka, hata wakati mwingine unalia kwa kwikwi, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekuliza, amekuliza kwa furaha. Machozi yanayoingia na furaha na utulivu wa moyo, bila shaka inaambatana na listijaba, kukubaliwa kwa dua yako. Allahumma stajib, Allahumma stajib, Allahumma taqabbal.